Vyama vya siasa vya upinzani nchini Tanzania vimetangaza Azimio la Zanzibar baada ya kikao cha siku mbili kujadili mwelekeo wa dira wa nchi hiyo. Katika azimio hilo la viongozi na waandamizi wa vyama sita wamedai demokrasia ya nchi hiyo imeharibika na hivyo kuamua kuweka mikakati mipya ya kupambana na hali hiyo. Azimio hilo linakuja baada ya kuanzishwa kwa mswada unaompa msajili wa vyama vya kisiasa mamlaka zaidi, ikiwemo kuingilia mfumo wa uchaguzi wa ndani ya vyama. Kuangazia kwa undani hali ya kisiasa kwa sasa nchini Tanzania, basi naungana naye James Mbatia ambaye ni mwenyekiti wa chama cha NCCR Mageuzi akiwa katika studio zetu za Dar es Salaam. Karibu sana Mbatia. Azimio lenu nini hasa tatizo? Manake inavyoonekana mnavyosema kwamba msajili ana mamlaka zaidi, atakuwa na mamlaka makubwa sana.
Azimio letu la Zanzibar ni kwamba tunahitaji Tanzania yenye uhai na demokrasia. Lazima demokrasia iwe shirikishi. Demokrasia lazima tuweze tukahakikisha Watanzania wanafanya yale wanayoyataka kwa maslahi ambayo yapo kwenye tabia kuu nne za dola ambayo tunaanza na watu. Sasa swala la mswada wa vyama vya siasa ilikuwa ni sehemu tu katika mazungumzo yetu, lakini tulizungumza kwa mapana kuhakikisha katiba tulionayo ya sasa inatekelezwa na inatoa haki ili amani ya taifa letu iwepo, na ni kwamba pia vyama vya siasa vipate nafasi ya kuweza kushiriki katika maendeleo endelevu ya taifa, na haki ikipatikana, amani na kuwepo, na tukipata ufahamu na uelewa wa pamoja, kama Tanzania atakuwa na nafasi ya upendo ya kuonyesha taifa la Tanzania.
Kwa hiyo ni kitu gani hasa ambacho hakifuatwi? Labda tuzungumzie hilo. Nini ambacho mnaona hakifuatwi?
Unajua, tulipopata uhuru wetu, Mwalimu Nyerere aliomba uhuru wa kauli, uhuru wa watu kujumuika, kujieleza na watu kushiriki katika maendeleo yao, miaka ya 60 hiyo. Sasa ambacho hakipatikani hapa Tanzania sasa jamii na hasa wanasiasa kuweza kujumuika, kuweza kutoa kauli zao. Tunaona unyimwaji wa haki za kidemokrasia za vyama vya siasa, wafanyakazi wako katika hali ya sintofahamu, kikokotoo cha wafanyakazi. Yako mambo mengi katika jamii, wakulima, wavuvi, wanafunzi. Kwa hivyo tunahitaji jamii yenye mshikamano, jamii ambayo ni shirikishi kwa maendeleo endelevu. Sasa huu mswada wa vyama vya siasa nao ukitekelezwa, ambao haujafahamika vizuri ndani ya jamii, jambo lolote ambalo sio chanya kwa maendeleo endelevu ya taifa, tutakuwa na giza nene mbele ya safari, ambayo ningeshauri kwamba tushirikishe.
Mbatia, naomba nikukatishe hapo. Umetaja kwamba swala la vyama mnashindwa kufanya mikutano, kushiriki katika mikutano na nini, lakini katiba inaruhusu, sio? Kwa nini hamuendelei tu kufanya hiyo mikutano kama katiba inaruhusu?
Katiba inatoa haki hiyo kwenye ibara ya 18, lakini serikali ilitoa tamko kwamba vyama vya siasa viruhusiwi kufanya mikutano, labda wabunge tu na madiwani wafanye hivyo, na hili ni swala la katiba. Sasa tusipoheshimu taratibu tulivyojiwekea itakuwa ni fujo, kwa sababu katiba ni kauli ya umma, inatokana na umma, umma ukiongoze namna gani? Kwa hivyo serikali inakuwa juu ya katiba, ambako serikali ni mtoto wa katiba. Kwa hivyo lazima serikali iheshimu katiba, bunge liheshimu katiba, mahakama iheshimu katiba, ndio tutakuwa na taifa lenye maendeleo endelevu.
Kwa hiyo sasa mna mpango gani?
Mpango wetu tulivyokutana Zanzibar ni kujadili kwa umoja mwaka 2019 tudai haki zetu hizo kwa njia ambazo ni haki yetu ya kikatiba, ni haki yetu ya kimsingi, ni haki yetu ambayo iko kwenye tamko la ulimwengu la haki za binadamu. Na kwa kuwa ni haki yetu sisi kama raia wa Tanzania, na Tanzania ni yetu sote, Tanzania ikiharibikiwa tunaharibikiwa sisi sote. Kwa hivyo mkakati wetu tumetamka kwamba mwaka 2019 ni mwaka wa kudai demokrasia shirikishi na endelevu kwa maslahi mapana ya taifa la Tanzania, ili nchi yetu iweze kuwa mahali salama na pazuri zaidi pa kuishi.
Shukran sana. Ni James Mbatia huyo mwenyekiti wa chama cha NCCR Mageuzi nchini Tanzania.